Pengine jinamizi ambalo limekuwa likiharibu mahusiano ya mastaa wengi kutokea hapa Tanzania limeweza kutembelea mpaka pale nchini Kenya. Sasa Eric Omondi ameweza kushare kupitia Instagram yake kuvunjika kwa mahusiano yake ambayo tunayafahamu yamekuwepo na yamedumu kwa muda mrefu sana, na wengi walikuwa wanaitazama kapo hii kama ni kapo fulani kubwa sana.
Kapo kubwa.
Utakumbuka msimu wa mwaka jana vile vile kwenye Valentine's Day, Eric Omondi aliweza kumzawadia mpenzi wake gari mpya kabisa aina ya BMW nyekundu, nakumbuka ilikuwa, sio mwaka jana.
Yeah, mwaka huu, mwaka jana. Mwaka jana eh?
Yeah.
Yeah, ni mwaka jana, yeah.
Yeah, so unaweza kaona watu wengi imewashtua hii kuona inakuwaje tena mahusiano kama haya yanavunjika kirahisi rahisi hivi. By the way, bidada huyu anaitwa Chantal na amechanganyika.
Alafu ni ghafla.
Huyu ni Muitaliano lakini vile vile naona kidogo ana Ukenya Kenya fulani hivi.
Yeah, ni mtoto fulani mkali sana hivi, demu wake mkali sana.
Yeah.
Na hii kama ulivyosema ni kapo ambayo ilikuwa na mashabiki wengi sana wakifuatilia, kapo moja kubwa sana, lakini imekuwa ni ghafla. Umeona, ni ghafla tu jamaa ameposti kuelezea kwamba hakuna mahusiano tena kati yake na mpenzi wake. Wengi wamekuwa na maswali mengi, sababu ni nini ya kuachana? Unajua zile kila mtu amekuwa na kauli yake. Wengine wanahisi labda hakuna ukweli, labda ni kiki tu, lakini wengi imewasikitisha kuona Omondi na mpenzi wake hawapo sasa. Jamaa ameposti na kuzungumza kwamba mahusiano yao yamevunjika.
Yeah. Sasa alichokiandika kupitia Instagram yake, kwanza ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha yeye Eric Omondi akiwa na huyu mrembo na mrembo akiwa amepanda kwenye farasi, au sio?
Farasi.
Yeah, na kuweza kuandika kwamba I will miss you. I met you when you were only 19. I have known you for 4.5 years, shared and created some of the best moments in life with you. You changed my life completely. As you move on into your new phase in life with or without me, I want to wish you all the best, my love. The path that brought us together are now facing different directions, and as you move on in your path, I wish you the best in life has to offer. I pray to God Almighty that He may keep you. May He lead you. May He watch over you. Want to let you know that I will always be here for you, anytime, every time. As you fly away, my love, may you glow, shine like the angel that you are. I will miss you every moment, every single moment. You are the best thing that happened to me. Na kwa wale wadaku, Chantal and I are okay. We were friends long before we were lovers, and our friendship stays for life. And to those young men and women who prefer to take each other's lives at the end of relationship, let this be a lesson to you all. You do not own a person and it doesn't always work out. Anyway, guys, have yourself a blessed day and remember to wish Chantal a happy birthday this coming Friday. Bless. Akamalizia kwa kuweka emoji ya kushukuru.
Kupitia posti yake nina vitu vingi sana vya kuzungumza, vingi sana.
Yeah.
Tumezoea kuona mahusiano mengi yakivunjika, ni ngumu kwa mtu kuposti na kuelezea issue kama hiyo nini hivyo, kama yao ni marafiki nini, ni tofauti sana.
Yeah.
Yani nimeona kitu kipya, ni muda.
Yeah, kwa kifupi anachokisema Eric Omondi kwamba mahusiano yao yamekufa, si ndio?
Yeah.
Na katika kufa kwa mahusiano haya haimaanishi wao eti wawe maadui, umeelewa?
Yeah, hivyo yani.
Urafiki wao utaendelea kwa sababu walikuwa marafiki kabla ya kuwa hata wapenzi, au sio?
Yeah.
Na anasema wewe hauwezi kuwa unamiliki mtu, like humiliki mpenzi wako.
Yeah.
So ikionekana imeshindikana basi inakuwa imeshindikana, lakini hii haimaanishi eti mwanze kutengeneza uadui. So wameachana, lakini bado Chantal anamchukulia kama rafiki na wataendelea kushirikiana na kumsupport kama mwenyewe ulivyosikia kwenye hiyo caption ambayo nimekusomea alivyoweza kuongea Eric Omondi.
Ushikaji upo yani, yeah.
By the way, mastaa wengi nimeona Akothee naye ameweza kuona jinsi gani amefurahishwa sana na kile kitu ambacho amekiandika Eric Omondi, na wengi sana wamemsifia kuonekana kwamba jamani gentleman.
Yeah. Yeah. Eric, yeah. Yeah.
Unaona, sio kila mwanaume anaweza kuwa na uvumilivu ama ustahimilivu wa kuweza kuandika kitu kama hicho kwa mtu ambaye ameachana naye.
Yeah. Na ni muda mrefu sijawahi kuona, yani ni muda mrefu sijaona mwanaume ambaye pengine ameachana na msichana akapost mtandaoni kitu kama hicho. Yani ni muda mrefu sana sijaona, ni kitu kipya kwangu mimi kwa muda sana. Mara nyingi tumezoea kuona mahusiano yakivunjika, kila mtu anapita huku, huyu huku, inakuwa ni beef nini. So kwake yeye ambacho amekifanya, mimi pia nimpongeze sana, kwa sababu tunaona kumbe kuna haja ya kujifunza pia kwamba mkiachana hakuna haja ya kuwa na uadui.
Yeah. That's right, man.
Umeona, mkiachana iwe ni urafiki kama kawaida siku zote, kwa sababu hakuna ugomvi ambao pengine mtakuwa nao milele, unajua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa ambacho amekifanya Eric Omondi ni kitu kizuri sana, japo kuna wengine wanahisi labda ni kiki, pengine hakuna, yani hakuna kitu kama hicho.
Okay. Wanahisi ni kiki kwa sababu makomedian wengi wamekuwa wakiongea, hata wakiongea vitu serious watu wanachukulia kama wanafanya masiara.
Au masiara, yeah.
Ila kuna muda watu wako serious, mtu anaongea kitu serious unaona kama anakuchekesha, lakini sidhani kama Eric Omondi anaweza kufikia stage hii ya kuweza kuandika ujumbe mzito kama huu kwenye akaunti yake ya official kabisa ya Instagram and then ikawa ni kiki.
Anakuchekesha, yeah.
Sifikiri hivyo.
Mtoto mkali kweli yani.
Yeah, by the way ni Chantal ni mtoto fulani hivi mzuri sana.
Do.
So unaweza kaona pengine Eric Omondi mbali na kwamba yeye ni ameweza kuona kama like imeshindikana, wameshindwana na nini, lakini bado urafiki unaendelea, na ameweza kusema kwamba Chantal anazaliwa siku ya Ijumaa, kwa maana Ijumaa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake.
Yeah. Au kuna kitu ambacho pengine angependa kumfanyia siku ya Ijumaa, kwa hiyo maana leo akaamua kuposti hivyo ili pengine kutafuta attention, ili ikifika sherehe ya kuzaliwa basi kama kuna surprise kubwa kwa ajili yake amfanyie pale, kwa sababu sasa hivi stories zimekuwa ni wao, yani yeye na mpenzi wake ndio hivyo, kwa nini wameachana?
I don't think so. Anyways, sisi yeah.
Watu wanauliza sababu ni nini haswa ya hawa wawili kutengana, hatujui. So labda tusubiri kuona nini ambacho kitafuata mbeleni.
Yeah, lakini kwa sasa acha tu tuzingatie kile ambacho yeye amekiandika.
Tukiheshimu.
Yeah, tukiheshimu kile ambacho yeye amekiandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba hawako pamoja, wamebaki kama marafiki tu, hakuna tena mapenzi, au sio?
Yeah. Yeah, Chris, wewe unaweza kufanya ambacho amekifanya Eric Omondi.
Yeah. Yeah, it's a good thing kwa sababu huwezi ukasema unaachana na mtu and then ukatengeneza uadui. Ni kitu kuandika kama vile mimi siwezi nikaandika labda, ila kwenye maisha binafsi huku unajua sio kila mtu anaweza
No, kaandika kama vile yani. Yeah. Yeah, kuwa na ujasiri wa kuandika.
kustahimili ama kuwa na ujasiri wa kupeleka vitu social media, umeelewa?
Yeah.
Tumetofautiana. Mimi labda sipendi mambo hayo, lakini kuna mwingine anapenda kama hivyo.
Anapenda. Yeah.
Lakini amefanya vile Eric pengine kujulisha umma. Sometimes unajua ukishakuwa public figure kuna vitu ambavyo ni lazima utaweza kushare tu, kwa sababu kama uliweza kuwaonesha kwamba unamdate Chantal ama uko kwenye mahusiano na Chantal, kwa nini usiweke wazi sasa kama mmeachana?
Yeah. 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 Ni kweli kuna haja, kuna haja.
Umeona? So kulikuwa kuna haja yeye kuweza kufanya hiki kitu na kuwajulisha watu kwamba hawako pamoja na mambo mengine kama hayo. Sometimes wanasema inasaidia hata wale watu wanaokupa moyo na nini. Kama ulikuwa na stress inakupunguzia. Ukiangalia mashabiki wako the way wanakujali wanakupa moyo.
Kwa pamoja nini?
So kama una stress zinaweza kidogo zikashuka.
Yeah. Ni kweli kabisa. Nadhani kuna haja ya wengine sisi wanaume wengine kujifunza kwa Omondi. Ni kitu kizuri by the way.
Nimeona mastaa wengi sana by the way wameweza kupenda sana, kama nilivyomtaja Akothee ameweza kuweka comment hapo, amevutiwa sana na watu wengi sana wamemsifia sana Eric Omondi kwa hiki alichokiandika.
Ako there.
Sio kila mwanaume ambaye anaweza kustahimili ama kuweza kuandika hivi.
Mzee ni ngumu.
Imagine ingekuwa ni mwanaume mwingine wa kawaida kawaida, eti umemzawadia girlfriend wako gari aina ya BMW, mamilioni ya shilingi umeyatoa.
Yeah. Bwana, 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 bwana.
Leo hii mahusiano yaje yavunjike kirahisi rahisi, man, isingekuwa kitu kidogo.
Nawaza kwa hapa nyumbani Tanzania ni mwanaume nani anaweza kafanya vile?
Labda mashabiki wa SNS watuambie.
Nachekecha akili yani nani? Yani sioni, unajua? Sioni yani.
Hivi nani kwamba ashai kumtunuku hapa gari mpenzi wake, like gari fulani expensive?
La gharama sijaona. Mondi alimpa Hamisa kile la kawaida tu lile.
Ile ilikuwa RAV4.
Yeah, kawaida sana.
RAV4 kama milioni 25 hivi.
Yeah, ila parefu kidogo nako pia.
25, lakini unazungumzia BM mzee zaidi ya milioni kibao huko 80, 100 point something.
Yeah. Yeah, 100 zaidi huko 80, yeah. Ya, kwa hapa Bongo gari yenye gharama kubwa sikumbuki, sidhani.
Ha? Nani? Kama Bongo master wetu ni aje? Wabaili sana au nini?
Unajua
Mbona hapo kwenye mahusiano hafuatai kuinvest, kuonga? Sasa sio kuonga kwa sababu kuwajali wapenzi wao like hivyo, kuwapa hizo luxury cars na nini.
Mzee kutoa gari mzee lazima uwe vizuri. Kutoa BMW mzee lazima uwe uko vizuri yani. Sio kwamba eti hela yako ya mawazo mke wa mbuzi, uwe na pesa ndefu yani, isikuathiri kwa uchumi wako. So watu wanatamani kutoa magari ya gharama lakini wana hela. Umeona?
Okay.
Ewa, mastaa wengi hawana hela za kutoa magari hayo gharama.
Mimi sidhani kama wana hela. Hela wanaweza wakawa nazo, lakini wengi hawana uhusiano na mahusiano yao. Amani hawana uhakika na mahusiano yao, kwa maana ya kwamba Hakuna mbongo ambaye atakubali leo kumpa girlfriend wake gari alafu anajua mwakani wanaweza wakaachana, ama mwakani anaweza ikatokea chochote kile akawa na mahusiano mengine mapya.
Alafu mwisho wa siku unajua ubaya uko wapi?
Labda akimpa atampa tu aendeshe kwa muda, mwisho wa siku anaichukua.
Ubaya uko hapa. Yaani mtu anakuwa na mahusiano na mtu lakini
Officially, lakini officially alipewa ile Volkswagen.
alompa sio star, hatumjui, doni fulani tu hivi, sio star.
Sawa ya sawa, labda kwa point hivyo, ya kwa point hiyo sawa. Yeah.
Ila mwanangu nimeamini kwamba comedy inalipa.
Kenya comedians wana hela pamoja na waimbaji wa nyimbo za Injili.
Si za Injili.
Yeah, wana hela sana.
Okay. Kwa sababu unajua mtu tu anachekesha afu anampa mpenzi wake gari ya gharama BMW, sio kitu kidogo.
BM. So mchezo, hiyo heshima kubwa sana.
Alafu mnaachana, unaandika ujumbe mzuri, yani ni kwamba nyinyi mko fresh, ni washikaji, mlikuwa marafiki kabla ya kuwa wapenzi. Jamaa na moyo fulani hivi kama wa kizungu yani. Au tuseme raia wengi wa Kenya wako hivyo.
Yeah, for sure. Sijui labda wanasema ni aina ya wanaume ambao wanaume tumetofautiana, kila mtu ana aina yake.
Inawezekana eh? Yeah, ni kweli.
Na pengine inawezekana ikawa ni kwa sababu ya Ukenya, kwa sababu kibongobongo sio kitu rahisi.
Unajua kila nchi. Yeah. Yeah, kabisa. We.
Umnunulie mwanamke BM kabisa, ni ile gari kama BM ukampa hivyo, na unajua tofautisha watu maarufu ambao na sio maarufu. Watu ambao sio maarufu ni rahisi kufanya kwa sababu huku chini chini anaweza akakupa tu ukaendesha fresh, labda siku kadi ya gari labda ikawa jina lake na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah. Hajulikani, yeah, hivyo, eh.
Ila leo hii labda ikitokea mtu maarufu kamnunulia girlfriend wake gari, of course atataka labda amilikishe kadi na kila kitu, lakini kumpa vile anajua tu ipo siku tukija kuachana taumia sana huko social media, watu watambuli mpaka aone kama bongo tena sio nchi ya kuishi.
Yeah. Bwana, bwana, bwana. Nilichogundua kitu kimoja, nadhani kila nchi ina tofauti yani watu wale wanaume na wanawake.
Yeah, sure, kweli.
Labda kwa sababu ya Ukenya hivyo labda inawezekana. Ila kwa hapa nyumbani mzee, we hivyo unamjua mbongo namsikia.
Sio mchezo. Sio mchezo. So guys, nyinyi mna mtazamo gani kuhusiana na hili la Eric Omondi? Share kwenye sehemu ya comments and then mtuambie mnafikiri kibongobongo inawezekana kweli alichokifanya Eric Omondi, like kumpa zawadi ya gari mpenzi wake and then leo waachane kirahisi rahisi?
Yeah.
Hebu tuambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Wewe mwenyewe kutoa tu simu ya kitochi mtihani.